Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Inshallah tutaendelea kuelezea kidogo zaidi aya mbili za mwanzo ambazo tushazipitia kwa kuzielezea kabla, lakini kuongezea maalumati juu ya hasa aya ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Na tumesema kwamba ametukuka Allah, hii Surat Al-Mulk, ametukuka Allah ambaye mikononi mwake biyadihi almulk, ufalme wote, sahibu almulk walmalakut, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye katika kila jambo yani mweza, katika kila jambo katanguliza wa huwa tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay, katika jua kila jambo huwa qadir. Na alama ya kushuhudia ala hadhihi alqudra, uwezo huu, ndo akaelezea alladhi, yule ambaye, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni yeye ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, nani kati yenu atakayefanya amal ahsan, bora zaidi. Halafu mwisho wake wa huwa al-aziz al-ghafur, yeye ndio mwenye nguvu zisizoshindika, mwenye uwezo wa kila jambo na pia mwenye kusamehe. Na tumeelezea kwamba Mwenyezi Mungu ametaja mauti kabla alhaya kwa sababu mauti ni kabla, yameanza kabla. Naam, na sisi sote tunajua kwamba sisi hatukuwa kitu mwanzo. Kaifa takfuruna billah, vipi mnakufuru, mnamkufuru Allah. Wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, asli yenu mlikuwa maiti. Thumma ahyakum, akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni. Halafu tena thumma ilaihi turjaun, tarudi kwake. Na ikiwa ni hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na mauti, tulikuwa tumekufa, hatupo duniani, from nothing. Ikiwa Allah alikuweko kabla akaumba mauti, naam, anaposema huwa alladhi, ni yeye ambaye, yule ambaye ala kulli shay'in qadir, yeye ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti. Halafu ndo akataja wal hayata, asli yetu kutokana na nothing, kutokana na si chochote, non existence, akatufanya tuna exist baada ya viumbe vyote, na sisi akatuleta duniani kwa njia ya Adam na alafu kwa njia ya Hawa. Na Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu akamweleza, kwa sababu yeye ndo akuja wa mwisho katika viumbe, na kwa sababu yeye ndo alomkusudia kumkirimu ili aendeshe ulimwengu wetu huu, ardhi yetu hii, akamfahamisha na kuchukua ahadi kutoka kwake kwamba yeye ni Mola wetu na kwamba naabudu, hatumwabudu yeye. Hapa tunakuja kusoma aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, Kumbuka pale alipochukua Mola wako mlezi kutoka kwa binadamu, min dhuhurihim. Na hapa anataja, naam, pale Mola wako mlezi ewe Muhammad alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, kutoka migongoni mwao alipowaleta kizazi chao, na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawashuhudisha juu ya nafsi zao, wa ashhadahum ala anfusihim, kwa kusema alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu, si Mola mlezi wenu? Na binadamu qalu bala, wakasema kwa nini tumeshuhudia. Halafu qalu bala shahidna, tumeshuhudia. An taqulu yawma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha, kwamba sisi tulikuwa kwa jambo hili ghafilin, tumeghafilika, tumeghafilika na hayo. Usije ukasema, Mwenyezi Mungu anatutanabahisha, mmechukua ahadi kutokana na mgongo wa Adam mwenyewe na vizazi vyake. Kwa hivyo hili jambo tutalizungumza hapa kwamba vipi kutokana na mgongo wa Bani Adam, min dhuhurihim, katika kizazi chake, kizazi chao Bibi Adam na Bibi Bwana Adam na Bi Hawa, vizazi vyao, wakaja wote wakashuhudia wakati wako katika matumbo ya wazee wao, bali wakati katika mgongo wa Adam mwenyewe Mwenyezi Mungu amewashuhudisha. Na hii shuhuda inakuja kwa kuelezea katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaopenda kuwaelekeza watu kutokana na mitume waliokuja kuwazindua tu. Ikiwa sisi tunasema kwamba hatukumbuki wala hatujui kama tumechukua ahadi, basi Mwenyezi Mungu anatuletea mitume kwa kutukumbusha na kutuambia haya kwamba sisi tumetoa ahadi kwamba tutamfuata Mwenyezi Mungu, na ametujalia akili za kuweza kupima na kufahamu yale yaliyokuja katika vitabu vilivyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutufahamisha sisi binadamu ni nani na tumetoka wapi, na kutukumbusha ahadi tuliyoweka kutokea mzee wetu baba yetu Adam na Bibi Hawa pia, kwamba tumechukua ahadi tutamtii yeye na tutamwabudu yeye na kumridhisha kwa kila tutaamrisha tutekeleze, ili tupate maisha mema ya baadaye. Lakini binadamu anapinga kuhusu aya hii inayoeleza, lakini tutajaribu kuelezea zaidi ili ipate kufahamika vizuri. Kwanza, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kuelezea namna gani binadamu anavyoumbika tumboni, hadithi hii inasema ya kwamba kuumbika kwa binadamu, hadith an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud qala, anasema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, ametuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye msema kweli na mwenye kusadikiwa. Alisema hivi: inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, ya kwamba mmoja wenu hujumuishwa kuumbwa kwake au hukamilika kuumbwa kwake katika tumbo la mamake siku 40 akiwa nutfa, kama ni tone la damu. Thumma yakunu alaqa, ikisha inakuwa kipande cha nyama chenye kuning'inia katika tumbo la uzazi, katika rahim. Thumma misla dhalika, kwa kama hivyo siku 40 nyingine. Thumma yakunu mudgha, ikisha anaendelea kudevelop akawa ni mudgha, kama kipande cha nyama kilicho Kama kipande kilichotafunwa tafunwa kama ubani vile, mudgha. Yani katika stage ya development inakuwa stage ya mudgha. Misla dhalika, kama hivyo siku 40 hivyo. Kwa hivyo kataja 43, 40 ya nutfa, 40 ya alaqa na 40 ya mudgha. Ikifika stage ya mudgha, yani miezi 4, siku 120 hizo, thumma yursalu ilayhi almalak, halafu hutumwa kwake huyo mtoto tumboni anayeumbika baada ya siku 120, fayanfukhu fihi ruh, basi huyo malaika humpulizia roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, na huamrishwa kwa maneno manne, yani bimaana kwamba anaamrishwa malaika amwandikie mambo manne: bikatbi rizqihi, kumwandikia riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, wa amalihi, na amali yake, wa shaqiyun au said, na ikiwa mtu mwovu wa kwenda motoni au mtu mwema wa kwenda peponi. Na hadithi inaendelea, lakini sisi muhimu kwetu sisi kutaja haya mambo manne, mambo mangapi? Mambo ambayo alioandikiwa riziki yake, ajali yake, vitendo vyake, amali zake zote, na ikiwa mtu wa peponi au motoni. Taib, ikiwa maneno haya hadithi imesema hivi, na ndio kwa maana kwamba almulhidin, watu wanaopinga kwamba hakuna Mungu wakakataa, wanastaajabu na hadithi kama hii. Vipi huandikiwa ajali yake mtu ambaye kabla hata hajaumbwa, hajawa binadamu, akatoka duniani akatenda hizo amali zake? Lakini tutaona kwamba katika mwisho wa karne ya 20 kuna mambo makubwa yametokezea ili kujibu maswala kwamba vipi binadamu huandikiwa amali zake, na wakati Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu mtu atapokuja duniani atafanya amali zake hivi na hivi, na atakuwa mtu wa motoni au atakuwa mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu anajua yote vitendo vyake, kwa sababu amepewa fursa ya kuchagua, ya irada mwenyewe kutaka kitu akifanya anachokitaka. Ndio ikaja hapa, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, akutieni katika mtihani, liyakhtabirakum, liyamtahinakum, liyabluwakum, ili akujaribuni nani atakayefanya amali njema. Huu mkutano waliofanya unaitwa The Human Genome Project, ni International Scientific Research Project, na malengo yake yalikuwa kudetermine the base pairs, hizi DNA zilizokuwa ndani ya cells, ambapo ndio zinafanya human DNA hizi hivi zina kuzi-identify na kujua habari zake zaidi, na kwamba hizi character determining nini hii the substance, wanataka kujua asili yake na kuistudy kwa zaidi. Ndio wakafanya project hii ya genome ya gene, kutizama hizi genes DNA, deoxyribonucleic acid, namna gani zinapofanya kazi na nini siri ya vitu vilivyokuwa ndani yake. Kwa hivyo walisimamisha, walikuja wakafanya project hii, walifanya mkutano mkubwa ambao ulifanywa katika mwaka 1990, na project hii imeendelea kufanya research zao mpaka 2003. Kwa hivyo hii ilikuwa ni biological project kubwa sana, the largest of its kind, na nchi zilizohudhuria katika kufanya project hii United States, United Kingdom, Japan, France, Germany, China. Hizi nchi zote hizi wamefanya research katika jambo hili, wakagundua nini basi? Kwamba sifa za ambazo za wirathia za kurithi, hereditary characters hizi zinapatikana ndani ya DNA, nucleotide bases ya DNA. Hizi wanaita kaida kimiaia hizi ambazo vitu hivi vinazo hizi genes hizi ambazo kwa spiral type in pairs, ndani yake mna genetic code. Hii genetic code hii ya kudetermine character za mtu, wamegundua kwamba mkutano genome ni set ya DNA katika organism yoyote, ambayo hiyo ndiyo ina direct binadamu character yake, vitendo vyake, amali zake zote zimomo. Na wakaona kwamba katika masala ya DNA changes hutokezea, anasema kwamba kutokana na hizi chemicals bases zilizokuwa ndani yake, hizi zenye ku detect na kumwelekeza mtu katika character yake yote. Hata hii ina predict longevity, wanaita longevity meter, miqyas al-ajal. Binadamu anasema al-ajal taban anayehadid mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika kila cell tunajua organs ndani yake mna tissues, na katika tissues mna cells, na kila cell katika tissues mbalimbali, katika organs mbalimbali, madha ni living cell hii kabla hajatoka kutoka tumboni mtoto katika maisha haya duniani, basi ajali yake imeshakuwa typed ndani ya mwili wake katika kila khaliya min khalaya aljism, kila cell katika seli ya binadamu. Na taban haya yote yako katika ilmu Allah, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, fi alami almaut, toka katika maisha ya mauti ndani ya tumbo la kabla hajaja Adam, na hata kaja Adam akatiliwa nini katika mwili wake Adam, cells zake ziko zote ndani kabla haja sisi tumeumbika. Sifa hizi za wiratha zilikuweko kwa Adam, akazichukua Bibi Hawa, ikisha katika migongo yao wakaja wazee wetu na wazee wetu na waliokuja kabla yake wakipokea kutokana na Adam Hawa. Kwa hivyo sisi pia tulikuwa katika ulimwengu wa mauti, tukaja katika haya, tukaja tukabeba sifa hizi, na ilhali tumerithi na kuchukua kutoka kwa mzee wetu Adam na Hawa. Kwanza Adam na Adam na Hawa, ikawa katika character code, genetic code za wiratha katika mwili wa kila mtu. Leo hivi sasa ikiwa watu 7 billion wanaishi, na kabla yake mabillions, how many billions waliishi kabla, na hawa watakaokuja baada yetu sisi mpaka kiyama saa, billions of people, hao wote hawa asili yao walikuwa katika cells za Adam, halafu zikaenda kwa Hawa. Wote wamechukua mtu mtu mmoja mmoja, na Mwenyezi Mungu anajua yote haya yalikuwa katika binadamu, sifa, jina lake na sifa zake, na atakuwa aina gani kabla hajatoka katika kuja katika maisha haya ya duniani. Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ilivyokuja katika hii aya na katika hadithi hii, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu kutokana na mauti, ikisha kamleta katika uhai, yote katika kumtest. Kwa hivyo ukiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameteta duniani katika maisha haya, kwa hivyo hapa lituqima alhujja, ili asimamishe hoja kwa aliyekuwa kafiri na aliyekuwa mu'min, kwa kila fard. Ataambiwa baadaye, iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosha leo ikuhisabia amali zako wewe binadamu unayotenda unachokitaka kutenda na kukataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo watavyoambiwa binadamu. Kwa hivyo utaona kwamba ikiwa DNA ndani yake, ambao kama walivyogundua katika research yao kwamba DNA inamchange mtu mpaka DNA imewekewa lifespan yake hupungua hupungua mpaka kufika watu ika stop kuwork DNA. Kwa nini kuchange kwa DNA Ndio kuna predict a person's life expectancy, kama walivyosema, certain DNA changes can better predict a person's life expectancy than traditional risk of factors such as age. Na kwa hivyo DNA ndiyo utaona ndani yake wanafungua letters, harufu wanaziita sasa, ndani yake katika characters zilizokuwemo katika urefu wa DNA hizi zilizokuwemo katika SS ambazo zinafika zikikunjuliwa hii spiral yake into ikanyoshwa zinafika just 2 meters, lakini ndani yake character determining factors zote zimo za binadamu mpaka kumalizika kwake na kufa kwake, yamo katika kila mwili wa binadamu. Haya waliogundua hivi karibuni katika research walioifanya miaka 10 na kutokana na hii genome project walioifanya. Someni project hii inasema nini mpate idea zaidi. Kwa hivyo hapa aya hii tulipoelezea hii aya wa idh akhadha rabbuka min bani adam, na tulipoelezea aya hii huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, hii peke yake muhimu sana. Liyabluwakum, naam, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo karakta zako utachagua kutokana na mtihani. Mwenyezi Mungu kishajua utapasi utafeli. Hata hivyo kakupeni fursa, huwa al-aziz wal ghafur, mwenye nguvu wa kufanya lote analotaka, lakini pia ghafuru, mwenye kusamehe. Kwa hivyo hafanyi kwa kutumia nguvu, kwa jeuri au kwa jabari, kwa dhulma. Yuko tayari kukusamehe kama utajirekebisha. Uko mtihanini binadamu, na Mwenyezi Mungu anajua mwisho wako, lakini wewe usijua mwisho wako. Jaribu kujirekebisha, ujue kama uko mtihanini, umtii Mola wako, ujiepushe na maovu, tenda mema ili upate ghufran min Allah, lianahu al-aziz walakin huwa al-ghafur. Ghufran min Allah ndio itakayokusaidia. Jirekebishe ndugu yangu, jirekebishe Muislamu mwenzangu, kwa sababu uko katika mtihani mkubwa huu. Nasallallahu an yaj'alana min ahli aljanna. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk.